Wajasiriamali hawa wanapata mikopo na faida nyinginezo. Serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum imepewa jukumu la kuratibu wafanyabiashara ndogo ndogo kama kundi maalum. Wizara pia imeanza kushughulikia changamoto mbalimbali za kundi hili ikiwemo upatikanaji wa mikopo yenye riba nafuu inayotolewa na serikali kupitia benki ya NMB. Mikopo hiyo ambayo riba yake ni 7% na ni mikopo ambayo anaweza kukopa mtu mmoja mmoja bila kuwa na kikundi. Kwa hiyo hii ni fursa pekee kwa mtu binafsi kukopa mwenyewe na kuweza kuhakikisha kwamba anarudisha rudisho hilo. Maana tunajua kwenye mikopo ya vikundi huwa ina changamoto. Tunajikuta serikali inaendelea kudai wakati watu wameshindwa kulipa mikopo, na wengine wakipata hiyo mikopo wanatumia kwa ajili ya shughuli zao binafsi. Sasa hii ni nzuri, ukipewa wewe mwenyewe mtu binafsi, ina maana utakuwa na nidhamu ya fedha kuhakikisha kwamba utawajibika kurudisha fedha hizo. Na ili kupata mikopo hiyo ni lazima mfanyabiashara awe amepata kitambulisho cha mfanyabiashara ndogo ndogo, ambayo usajili unafanyika katika halmashauri zote za mkoa kupitia maafisa maendeleo ya jamii pamoja na maafisa biashara wa halmashauri. Rai yangu kwa viongozi wote wa wilaya, halmashauri pamoja na viongozi wa wafanyabiashara ndogo ndogo ni kuhamasisha wenzetu ili waweze kupata fursa hii kama wenzao wanavyoweza kupata mikopo, ambapo wanaenda kuboresha biashara zao na maisha yao kwa ujumla. Kiasi cha fedha kilichopo ni kingi ukilinganisha na kiasi kilichotoka. Lakini kwa mkoa wa Ruvuma halmashauri zote zinaendelea kuhamasisha wafanyabiashara kuja kuchukua mikopo. Lakini nitoe rai sasa kwa halmashauri ya Nyasa ambayo kwenye rekodi za mkoa haijatoa mikopo, wahakikishe wanatoa hamasa kwa wafanyabiashara ili waweze kupewa mikopo hiyo, kwa sababu fedha ni nyingi ambazo zimetolewa, na dhumuni la Mheshimiwa Rais yeye ni kuhakikisha kwamba anawawezesha machinga ili waweze kupata unafuu wa maisha yao. Kwa upande wa waratibu, nawaelekeza kuongeza kasi ya kuhamasisha na usajili wa vitambulisho, kwani idadi iliyotolewa wanapokea vitambulisho hairidhishi mkoa wa Ruvuma.
Serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii imetenga jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 18.5 kwa ajili ya utoaji wa mikopo kwa wafanyabiashara ndogondogo kote nchini. Mkoa wa Ruvuma pia ni wanufaika wa mikopo hii, na mkoa wetu una jumla ya wafanyabiashara 41,387 ikiwemo wamachinga 26,000, waendesha bodaboda 13,470, waendesha bajaji.